Ukija ibadani hakikisha, nilisema tena mwaka 2024 kwamba hakikisha unalo daftari lako na kalamu, kwa sababu shetani anakuzubaisha usiandike kile unachofundishwa, kukuambia kwamba huwezi kusahau. Tasema kidogo neno la utangulizi katika kitabu cha Galatia, Wagalatia 6, nitasoma ule mstari wa 7 peke yake. Galatia 6 mstari mmoja tu wa 7. Nasoma neno hilo kwa msaada Mungu Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya kwa Yesu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya kwa Yesu. Ukipanda ubaya usitarajie kuvuna uzuri. Ukipanda ubaya jua kwamba utavuna ubaya. Ukipanda mahindi huwezi kutarajia kuvuna maharage. Haiwezekani. Haleluya kwa Yesu. Kwa hiyo chochote mtu anachokipanda ndicho atakachovuna. Haleluya kwa Yesu. Sasa adui Shetani anafanya watu wamdhihaki Mungu, na unapomdhihaki Mungu huwezi kumwona. Nataka nitoe mfano. Kwanza, kudhihaki. Kudhihaki ni kutoa uhalali wa kitu kukifanya kiwe hakina maana, yaani kama unatania tania vile, lakini kumbe huo ndio ukweli wa kile kitu. Sasa yapo mambo ambayo yanafanya watu wamdhihaki Mungu. Kwa mfano, mtu anasema hakuna kuokoka. Halo? Halo kanisa? Mtu anasema hakuna kuokoka, na wewe kama hujui unasema ndio. Wakati kuokoka mwana wa Mungu ndicho kilichofanya Yesu akaacha vyote kwenye mbingu akaja kwa ajili yako wewe ambaye humjui yeye Mungu, na tumepotoka kwa sababu ya dhambi zetu. Haleluya kwa Yesu. Sasa unapokwenda kinyume na Mungu anavyosema, pale umemdhihaki. Unapokwenda ukaacha kubatizwa, ubatizo ambao ni wa Yesu Kristo, hapo umemdhihaki Mungu. Haleluya, haleluya.